So tell me kidogo miaka experience yako na mambo yalivyokuwa kwa miaka hii mitatu minne ukiwa kama memba wa Fresh Boys kwanza.
Yeah, okay. Bana, kama member wa Fresh Boys, kama mchizi wa Fresh Boys, nime experience pande zote, up, up, down, nani, downs and ups, unajua zile. Tumepitia ma downfall, tumesimama, tumekomaa. Actually kitu ambacho nilichojifunza ni kiujumla ni kupambania tu kitu. Kama unaaminia kitu ni kupambania. My experience was kiukweli life changing experience. Yani imenifanya, imenibadilisha mitazamo, namna nilivyokuwa nauchukulia mziki, nilivyokuwa nachukulia wasanii na nilivyokuwa nachukulia mafanikio yale yanavyokuja ya kimziki na uhalisia. Well, ni vitu vile tofauti, lakini mambo yanafanyika na mambo yanakuwa, watu wana evolve. Unajua, mpaka nimefikia hatua nikaona ngoja niwape my release kwanza, nione watu wata link vipi na mimi, ila wamekubali ile sound, ule mziki wa up tempo, kwa hiyo it's gonna be hot huko mbele. Yeah, we bringing fire.
Okay. So mfululizo wa ngoma lakini ulikuwa unaendelea vizuri.
Vizuri sana.
Eh?
Yeah.
Namna ambavyo as a group kwanza Fresh Boys, eh?
Yeah.
Mmefikisha malengo yenu kidogo mlipokuwa mnataka kufika ama ikoje?
Actually, naweza nikasema yeah, more give or nini, more or less malengo yetu bado tunataka pakubwa zaidi kuliko hapa tulipo. Lakini njia yetu imenyooka, tunapaona pale, tunaona kabisa tuchokifanya, tunaona impact yake, umeona. Ndio maana mpaka 10K sasa hivi nimekuwa najulikana zaidi, lakini pia Fresh Boys wame play a part, unajua, yeah. And everybody around us, our music and everybody alikuwa na support movement zetu mpaka sasa hivi, bro. Yeah, kwa kusema kweli there's more to learn, kuna mengi bado ya kujifunza. Unajua, kadri ninavyokuelezea hapa, still nawaza kuna vitu vingine nikijifunza zaidi.
Sawa sawa. Kuna vitu hapo umevizungumza hapo, umesema kuna ups and downs.
Yeah.
Nini ambazo umekutana nazo 10K hapo?
Hizo kawaida za kiuchumi.
Okay.
Yeah, sometimes sisi kwa sababu sisi ni binadamu tunapishana, unakuta Kenzikia na mtazamo mwingine kuhusu jambo fulani na mimi na mtazamo tofauti na yeye. Unajua, kwa hiyo sometimes changamoto kama hizo, kutokuelewana kwenye movement nini, sometimes zinapunguza speed ya kupush, unajua, ya kudeliver.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ups ndo kama hizo, we blowing up, ngoma zinalia sana huko, unajua opportunities bado nyingi zinakuja, bado zipo. Unajua, thank God we thriving. Sio mbaya.
Okay.
Yeah, we good.
FM. Kutoka Tabata.